Na kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala dada yetu Sophia Mjema, tunamshukuru na kumpongeza kwa nia yake njema na tunamwombea heri sana. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inazungumzia majukumu ya diwani. Katika sheria ya serikali za mitaa sura ya 287, 288 na 292 inaainisha majukumu ya diwani. Ninyi mtakuwa mashahidi wakati ninataja baadhi ya majukumu ya mheshimiwa diwani na taarifa ambayo mheshimiwa wetu mpendwa wetu ameisoma hapa, ndipo mtaweza kujua je, diwani wetu anafaa au hafai. Diwani ndiye mwakilishi wa wananchi. Diwani ndiye anayehusika kuhudhuria vikao vyote vya halmashauri. Diwani wetu anahudhuria na mimi ni shahidi katika vikao mbalimbali vya halmashauri tunahudhuria naye na mama yetu. Nampongeza sana kwa hilo. Ndugu zangu Wanailala, kuna baadhi ya mambo naomba niyazungumze. Naomba kwa pamoja tumpongeze na kumwombea afya njema Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna yake alivyopambana na kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule na ni bure. Kwa kata yetu kwa mwaka uliopita ni zaidi ya ni kama watoto 480 ndio walikuwa wanakwenda kujiunga na darasa la kwanza. Lakini baada ya wazazi kupata fursa ya elimu bure, mpaka jana taarifa nilizokuwa nazo ni idadi ya wanafunzi 887 waliojiandikisha kwenda kujiunga na darasa la kwanza. Wazazi nawapongezeni sana wazazi wangu. Ndugu zangu wazazi wangu, ninaombeni sana. Tumeona jitihada ya mbunge, tumeona jitihada ya diwani, madiwani na diwani wa viti maalum, namna gani wanavyojali ndugu zetu, watoto wetu wenye ulemavu, mpaka wameamua kutoa zawadi ya kalamu, daftari na baiskeli. Hivyo basi, wito wangu kwenu wazazi, tusiwafiche watoto wetu wenye ulemavu, tuwapeleke shule, tuwapeleke kujiandikisha. Serikali inajali kila mwananchi. Rais wetu tunamsikia kila mahala, kila siku akipigia kelele namna gani sisi viongozi tunapaswa kuwajali wananchi, hususan watu wasio na uwezo, watu maskini. Ndugu zangu wazazi, tuwaambie majirani zetu ambao tunajua wanahifadhi au wanawafungia watoto wenye ulemavu, tuwapeleke shule. Serikali itawasaidia, watu wenye uwezo watawasaidia, wabunge watawasaidia. Ninaombeni sana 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 ndugu zangu. Ndugu zangu wana Ilala, kata yenu kwa sekondari wanafunzi waliofaulu ambao bado hawajapata nafasi walikuwa 385. Kwa wilaya yetu walikuwa wanafunzi 6800. Napenda kuwahakikishia serikali kwa kushirikiana na manispaa, watoto wote waliofaulu watapata nafasi ya kuanza form 1 mwaka huu. Hakuna mtoto hata mmoja atakayebaki nyumbani ambaye mzazi wake amejitahidi akaweza kufaulu. Kwa maana hilo nawahakikishieni. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kisha toa maagizo kwamba ni lazima sisi viongozi tuhakikishe watoto wote waliopata nafasi ya kufaulu wote wanakwenda shule na wanafungua sambamba na wenzao wote walioainishiwa shule zao mapema. Kwa maana nawahakikishia wazazi, ndugu zangu, wazee wangu, watoto wote wa kata yetu 385 ambao walikuwa hawajapata nafasi Watapata nafasi na wote wataenda shule. Na hawa wote ambao wamejiandikisha darasa la kwanza wote watapata nafasi ya kwenda shule na watasoma shule bure.
Naitwa Asha Salvador. Nashukuru sana kwa msaada huu niliopata wa hii wheelchair, itanisaidia sana kwa ajili ya kutoka naye, labda kumtoa toa, manake mara nyingi inakuwa kazi kwangu, labda nikodishe gari hospitali. Na changamoto tulionayo sasa hivi ni shule, kwa sababu hapa tatizo ni shule, kwa sababu nimejaribu sana kujitahidi shule, sijapata shule sasa hivi mpaka sasa hivi. Asante, na nahitaji sana shule kwa sababu anasumbua, anataka kuandika. Gharama tumeambiwa labda tumpeleke hapo Malapa, wamesema pale Malapa ni 900,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni ngumu kwa kweli, na nikamwambia kuna shule nyingine ambayo iko Manzese. Manzese sasa shida ni usafiri, kwa sababu unatakiwa ujitegemee usafiri kwenda na kurudi, na kumsukuma kwa mfano na wheelchair kama hivi mpaka kule ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nawashukuru hao walioniwezesha, kwa hiyo Mungu atawalipa.
Mahitaji ya shule zenye shule ambazo zinachukua wanafunzi wenye mahitaji maalum zipo na Wizara ya Ustawi inaendelea kuzifanyia kazi, lakini na sisi vile pale inapotokea changamoto hizi huwa tunajitahidi kutafuta misaada mbalimbali. Tuna wafadhili mbalimbali wa mashirika ya dini, watu binafsi ambao mara nyingi hujitolea kuwasaidia. Leo umeona changamoto zimejaribu kupunguzwa, wamepewa viti wengi wao wanabebwa na wazazi wao, sasa watakuwa wanasukumwa ili kupunguza zile changamoto. Lakini changamoto kubwa vile vile ni wazazi wenyewe kuwaficha watoto hawa ambao saa ingine hawataki kuonesha kwa jamii. Tuendelee kuelimisha wazazi kwa watoe watoto, na serikali iko tayari kuwasaidia, na serikali hii itahakikisha changamoto hizi tunazimaliza. Swala la ada linalo changamoto kweli, ni watu wengi wanalalamika sababu hawa wana mahitaji maalum, na kwa hivyo kuwa na mahitaji maalum basi na ada zao zinakuwa ziko juu. Lakini tunaomba na hawa wenye shule vile vile waweke na ubinadamu, sababu moja ya kuwasaidia hawa wenye mahitaji maalum ni kutazama vile vile na masuala ya imani za dini, na kila unavyotoa basi na Mungu atajalia na wao waendelee vizuri.